Wakati uchaguzi wa Chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema ukiendelea kupamba moto kwenye mikoa mbalimbali Tanzania, kwenye mkoa wa Njombe wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Makambako wamemchagua Beglon Kyando kuwa mwenyekiti wa chama hicho kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia sasa. Kyando amechaguliwa kwa kura 46 huku akiwashinda wagombea wenzake wa nafasi hiyo akiwemo Sebastian Nziku amepata kura 17 na Anthony Mdekwa amepata kura 5. Hata hivyo, Daudi Tweve kuwa katibu wa chama hicho kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia sasa, licha ya kuwa mgombea pekee wa nafasi hiyo, pia amepigiwa kura na wanachama hao ambapo amechaguliwa kwa kura 61 huku kura 7 zikimkataa. Tweve amesema kura 7 za hapana zinamfanya aitathmini wape amekwama, hasa katika kuwasaidia wanachama hao katika kuzisemea changamoto zao. Hali kadhalika, Seti Vegula amechaguliwa kuwa katibu mwenezi wa chama hicho kwa kipindi cha miaka 5. Seti amechaguliwa kwa kura 51 huku mpinzani wake Sunday Chungwa akipata kura 17 kati ya wapiga kura 68. Uchaguzi huu umesimamiwa na mkuu wa operesheni na uchaguzi jimbo la Makambako ambaye ni katibu wa baraza la vijana mkoa wa Mwanza Bonifasi Nkombe. Uchaguzi huu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema umekuwa ukifanyika kwenye mikoa mbalimbali nchini, huku baadhi ya viongozi wao waking'oka kupitia hivyo vyeo ambavyo walikuwa navyo, lakini wengine pia wakiendelea kupona na kusalia kwa kazi ambazo wamekuwa wakizifanya, na wananchi ama wanachama wakiendelea kuwa sapoti kwa kile ambacho wamekuwa wakifanya. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.